Wiki moja baada ya waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Selemani Jafo kutangaza kuwa uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji utafanyika Novemba 24 mwaka huu, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola amevionya vyama vya siasa kutofanya kampeni za mapema. Waziri Lugola ameyasema hayo jijini Dar es Salaam.
Nimeanza kuona dalili, na hata jana kuna chama kimoja walikaa mahala wanajaribu matamshi yao kama chokochoko hivi, lakini mimi ni wataki vyama vyote vya siasa katika nchi hii haturuhusiwi kuanza kufanya mikutano ya hadhara kwa sababu kampeni za uchaguzi bado. Wameelekezwa tarehe ya kuanza kampeni, wasubiri. Kwa hiyo hawaruhusiwi, watakuwa wanataka kuvunja amani na usalama wa nchi hii. Kwa hiyo ninawaonya kabisa kwamba tuko imara. Serikali ya Dr. John Pombe Magufuli ni kiberiti kilichojaa, na kama alivyowahi kusema yeye Dr. John Pombe Magufuli kwamba hata ukimtikisa hivi hatikisiki.
Katika hatua nyingine, mkuu wa jeshi la polisi nchini Simon Sirro akiwa ziarani mkoani Singida amesema jeshi hilo limejipanga kuhakikisha uchaguzi wa serikali za mitaa unafanyika kwa amani.
Na nafanya ukaguzi wa kawaida. La kwanza kuona utayari wa askari wetu kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Mnajua siku zote uchaguzi una mambo mengi, kwa lazima nipite kuona mikoa hii imejiandaje katika maandalizi ya uchaguzi ambao tuna mwezi wa Oktoba tutaanza kuchagua viongozi wetu wa serikali za mitaa. Kwa la kwanza ni hilo, na kusisitiza sana swala la kuona kwamba kama maandalizi hayajafanyika yafanyike, lakini nimeona mkoa wa Singida hii wilaya ni Manza ya Manyoni, naona wamejipanga vizuri.